Ruto has 45 days in office. And the prophecy that I gave, it is a timeline. And actually the timeline is between actually, timeline ends in April 22nd, which is this year, 2025.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini. Sijui kama siku hizi mnaelewa ya kwamba kanisa limegawanyika kuwili. Kuna kanisa la opposition na kuna kanisa la serikali. Wale ambao wanafuata William Samoei Ruto na wale ambao wanafuata Rigathi Gachagua na kina Kalonzo Musyoka. So kila mtu anatabiria mtu wao vizuri. Yaani kuna pasta ambaye pesa kuchukua sio mbaya na kuna mwingine akichukua inakuwa ni mbaya. Kuna pasta anasema William Samoei Ruto amepatiwa 45 days akuwe ametoka katika serikali. Hajamaanisha kukufa, lakini kuna kitu ambao ni fiche ambacho amekizungumzia. So nataka sasa turuke upande wa Raila Amolo Odinga, msikie unabii ambao umetoka hapa.
But this will be the last words of Raila Odinga. The last word itakuwa ni hii: Mr. President, please take care of them. Kile Raila atafanya kwa Ruto ni hii, atamwachia the last words. Nimesema this will be a very short journey, haitakuwa kama ile ya Moi na Raila. Na ndio maana nimesema this will be a very short journey, haitakuwa kama ile ya Moi na Raila, haitakuwa kama ile ya Kibaki na Raila, haitakuwa kama ile ya Uhuru na Raila. This one is a very different one because this is in order for him to finish well. Kumalizia nini? Na nikaona Kenya mzima imekusanyika pasiwepo nafasi ya kusimama mtu kwa kutoa heshima kwa mtu huyu. I told you here. I told you. I've been telling you. I've been telling you. Watch your screens. Because maneno ambayo itakuwa mtaani Kenya, mitaa ya Kenya, tulianza furaha, tukafikiri hii furaha itaendelea, tukafikiri, lakini ndio maana nasema ile nguvu ya siasa ya President William Ruto huko mbele haiko kwa mikono ya Raila Odinga, iko kwa pembe ya madhabahu, iko kwa pembe ya madhabahu. Kwa hiyo saa hii aweke nguvu zake zote wapi? Kwa madhabahu, kwa sababu kuna mahali watafika wamtafute fulani na fulani will be no more, nowhere to be seen. Atatafuta maneno yake angalau ya kusema fulani tosha, haitapatikana. But it is still my prayers. It is still my prayer because that is what exactly Mungu aliniambia. That is what exactly the Lord told me.
Mimi kama Kip Zachary, maoni yangu ama maono yangu nikitoa, naweza sema hizi prophecy zingine haziko accurate na ni za kupotosha tu wa Kenya. Hakuna jinsi ambavyo mtu anaweza enda kutabiria mtu kama Raila Amolo Odinga, hata kama unamhate, unaenda kumtabiria kuhusu kukufa. Wacha nikuambie, kuna pahali ambapo tunafaa kuwa na limit. Hauwezi enda kuishia mtu kifo unless wewe ni mrogi, mganga, mchawi ama mtu ambaye ako na roho chafu ama wivu. Mtu yote anafaa kuishi, na that's why mimi hata nikiona mwizi akichapwa na mawe, mi wanga namhurumia sana, sababu kuna sheria, aende ashikwe, aende afungiwe jela, hata kama ni maisha, pahali ambapo ata regret hata kuliko ile kutoa uhai. Uhai ni wa Mungu. So hawezi enda kutabiria mtu kama Raila Amolo Odinga, mzee ambaye amefikisha miaka 70 plus, sasa ako 80 anaelekea, ako 80 plus. So huyu mtu ameshakula ile miaka ya Mungu ile 70. Unaenda kumtabiria kukufa and you never know, maybe hiyo miaka ya Mungu mtu akipatiwa 70 You never know ya kwamba hata wao wenyewe wanawish ama wanapata tamaa ya hata kuaga. Kama mmeshaibarikiwa kwa familia yenu mkakuwa na hao watu wazee wazee, enda uwaulize kama wanaweza taka kuishi. Kuna wengine wanataka tu kuenda, wengine ni nyinyi mnawaforce dhuru kuwapatia madawa, kuwakalisha hapa hivi. Wengine wanasikia tu ni kama wamekalia miguu wanataka kuenda. So mimi kwangu hizi maprofesi za kuprofesaia mtu mwenye anytime na ni ukweli anaweza enda, ni wazee, ameshafikisha miaka ya Mungu. Yaani nini tunaogojea kwa Raila Amolo Odinga unless sasa kuzeeka aende kama anaendanga. So watu kama ni kuwaombea, kuwarekebisha pahali tunafaa. Kama ni kuachana na wao tunaachana na wao. Kama tunasema kwamba hatutaki sasa mambo yake tunawachana nayo, lakini hauwezi enda kuishi mtu kama ule ambaye ni Raila Amolo Odinga kuweza kukufa. The same same hata Uhuru Muigai Kenyatta ama we ni sasa huyu president wetu William Samoei Ruto. Tunafaa tu kuomba ya kwamba Mungu amweke siku nyingi ili miaka zingine zikikuja kuja aone kumbe walituharibia nchi ya, na kuna sheria ambayo tunaweza sema ikirekebishwa au watu wanafaa kurudisha mali zetu. Si ati akiretire na retire na mambo zetu ama ana retire na pesa zetu. So kuna njia mwafaka ambayo maybe inaweza tolewa koti ikitumika vizuri. Mbona nchi zingine wanga zinasukumisha watu kama wale na wanarudisha zile pesa? So in short, mimi kwangu hizi prophecy zimezidi, watu wanatabiri kona zote, wamegawanyika, mapolitician wameshika hawa. So unakuta kuna wale ambao wanatabiria William Samoei Ruto mazuri, na at the same same time kuna wengine wanatabiria Rigathi Gachagua pia the same vizuri, na unakuta sasa wale wengine ambao ni wakuwagandamiza ama wawataki ma opposition wa upande ule mwingine wanawawish wakufe. So mimi kwangu ni nyakati za mwisho, tunafaa tujichunge zaidi, na wenye wanasoma Biblia kujisomea utafeel kabisa ni wakati wa mwisho. Sasa tamaa ya pesa ndio kusema, ukiongea vibaya kwa wale wengine ni kumaanisha wewe ni wetu, na unakaribishwa pahali State House ama kwa Munyoro unapatiwa kenye unapatiwa, ama unakaribisha ule pasta, mwanasiasa anakuachia pesa ambazo hatujui kwenye zinatoka. So wacha Mungu tu atenganishe, mambo ni magumu zaidi, and that's why mi naona laana ambayo inaweza anguka Kenya ni kwa sababu kuna mmoja tu. Wakati hata wa Bible nasikianga kuna wakati alikuwa Moses alisema ni ya kwamba ati amebaki peke yake. Mungu akamwambia hapana, kuna wengine wengi, na hata kama ya kwamba sio wewe peke yako unaweza peleka injili, ama kama mkikataa kuhubiri, unasikia kwamba hata mawe yalikuwa yasimamishwe ama ya ubiri. So Mungu hauwezi enda kusema kwamba ati hatuna ati mtu ambaye anamwabudu kwa ukweli na haki. Haya tu ni maoni yangu kama Mkenya wa kawaida.
Mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima, bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.